Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC eneo bunge la Manyatta kaunti ya Embu imeendesha shughuli ya uchaguzi wa baraza la wanafunzi wa shule ya Joyful Kids katika kaunti ya Embu, huku ikilenga kuwafunza wanafunzi kuhusu umuhimu wa demokrasia katika michakato ya kawaida ya uchaguzi, taratibu na utawala bora. Mwanahabari wetu Vera Mora anaisoma taarifa hii iliyotayarishwa na Mercy Avoga.
Siku ndo hizo na jinsi ambavyo tumesema Wakenya kidogo wana kiwewe tumboni.
Ni miezi 11 imepita baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini kuendesha uchaguzi wa uongozi wa taifa la Kenya.
Unapotembeza town huoni watu sasa, maana watu bado kidogo wanasubiri wakiwatoka wenye kimombo wanasema uneasy calm.
Hivi sasa tume hii bado haijapata makamishna wapya na kitendawili hicho kinasalia kuwa ubishi wa wanasiasa.
There's calmness which is not easy.
Hata hivyo, bado tume ya IEBC inaendelea na majukumu yake ya kitaifa. Ni katika shule hii ya msingi ya Joyful Kids katika kaunti ya Kiambu ambako kama ilivyo ada, baada ya muda wanafunzi wanapata nafasi ya kuwachagua viongozi wao.
Tangu asubuhi hadi saa 7 saa 8 tena mpaka jioni saa 12.
IEBC ilikuwa hapa kuhakikisha kuna uwazi wa uchaguzi. Shughuli hizi za matayarisho ya kuchagua viongozi zikiendelea, wanafunzi wanaowania vyeti tofauti tofauti wamerejelea manifesto zao kama walivyosema wakati wa kampeni.
During the campaigns, I told the children that I will ensure that on December we go to Mombasa. And I also told the children that we will be taking mandazi 3 times a week. If elected, I promise fairness, justice and equality. And I promise that I'll be the best deputy president. Together with my partner, we'll make this school great.
Mei Mshiri, msimamizi mkuu wa shule hiyo, alifichua walilazimika kuhakikisha watahiniwa wanaofaa zaidi kwa nyadhifa hizo 7 za kuchaguliwa kulingana na nidhamu yao, mwingiliano na kijamii na utendakazi kwa masomo.
And we got our nominees. They went through the nomination process. We vetted them. We were vetting them based on some of the moral values, for example, integrity, equality, compassion, ability to work, teamwork, responsibility. And so many qualified, but we still had to narrow the number because of our numbers are not so many. We had to narrow the aspirants to about three numbers. Yes, and we vetted them, and they did their campaigns faithfully. They stuck their posters everywhere in the school, on their walls, in our school vans, our school buses, and it has landed us up to this day.
Msimamizi wa uchaguzi wa tume hii Caleb Gekonde alibainisha kuwa wanafunzi watapata kuelewa kwa kina michakato ya uchaguzi wa demokrasia katika umri huu mdogo.
Ya kwanza ilikuwa Monday on 17th last week, tukawa na kikao na watoto tukawafundisha umuhimu wa uchaguzi, haswa kuwaelezea the best qualities of leadership. Ya pili, on how they vote, kupiga kura ni ya maana sana. Watu wakubwa wanapopiga uchaguzi during general election, makosa mingi huwa inakuwa hatujui vile tuna mark the ballot papers. Sasa tunashukuru hii shule, the school management of Joyful Kids Academy, kwa hii mpangilio. Ni mpangilio ya maana sana.
Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC inasubiri kibarua kikubwa cha kukagua tena mipaka ya maeneo bunge, kwani kipindi kilichowekwa na katiba tayari kinakamilika. Huku makamishna wote wa IEBC wakiwa nje, wengi wao wakistaafu, wengine wakijiuzulu, naye Irene Masit akitimuliwa.
340.
Mtazamaji, umesikia manifesto nzuri hapo sana. Wanasema kwamba Mombasa utafika maandazi mara 3 kwa wiki. Tunawatakia kila laheri viongozi hao wa shule hiyo ya Embu. Naam, basi mtazamaji wangu hapa katika mitandao ya kijamii namwona Gladys Jarua anasema anatazama kutoka Saudi Arabia. Chedi Cheruiyot anatazama kutoka Eldoret. Ann Mugaka anatazama na